Jukumu la sasa hivi sisi kama nchi ni kuhakikisha tunawasaidia wenzetu ambao wamepata matatizo haya. Tusilitumie tetemeko hili kwa njia zingine za kujiimarisha kisiasa. Mtu unakwenda unazungukia we nyumba zilizozunguka, unatoka unatamka huko. Watu wa Kagera wanahitaji misaada, sio maneno. Ni kama mtu amepata msiba unakwenda kupiga maneno tu. Watu wa Kagera wanahitaji misaada, na ndio maana nazishukuru sana nchi ambazo zimeguswa, wananchi ambao wameguswa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania wenzetu ambao wako kwenye majonzi makubwa, wamepoteza watu wao, wengine bado wako hospitalini, wengine wamepoteza makazi yao, wana maisha ya shida. Alikuwa anaishi vizuri, kesho anaishi vibaya. Wanahitaji sapoti yetu, bila kuangalia vyama vyetu, bila kuangalia dini zetu, bila kuangalia makabila yetu. Wananchi wa Kagera wanahitaji msaada. Lakini pia nitoe onyo kwa baadhi ya wananchi wanataka kulitumia hili swala katika kuanzisha michango ya ajabu ajabu ambayo haiko monitored. Kwa hiyo napenda nitoe shukrani zangu nyingi kwa Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni pamoja na Mheshimiwa Kenyatta ambao michango yao wameiwasilisha rasmi leo. Nilipokuwa nazungumza na Kenyatta leo, ananiambia gari limeshaondoka na mizigo ile itapokelewa Kagera Jumatatu. Na nilipokuwa nikizungumza na Mheshimiwa Kagame akasema mimi ameona yeye asichelewe, amemtuma balozi wetu, kaimu balozi wetu huko awasilishe mchango wake, na nafikiri alifika jana usiku. Na kwa sababu kamati inayohusika na uratibu mzima wa janga hili la tetemeko lililotokea kule Kagera liko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilitaka hizi hela aje hapa Waziri Mkuu nimkabidhi yeye kabisa, sisi zinizoezoee mimi, ili kusudi Watanzania wakajue wa kumdai ni nani. Mimi nabaki na barua. Mpe basi.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Haya baba.
Asante sana.
Asante sana. Nimezikabidhi hadharani ili kusudi hata balozi wa Uganda ajue hela sasa wa kudaiwa ni huyu hapa. Lakini najua ziko kwenye mkono salama. Nichukue nafasi kuwashukuru sana marais wote, na kwa hapa Rais Kenyatta na Rais Museveni kwa moyo wa upendo huo. Wanasema rafiki wa kweli ni yule anayekufaa kwa dhiki. Lakini napenda pia nichukue nafasi kuwashukuru sana mabalozi ambao waliitikia, mabalozi wote ambao waliitikia kwa moyo wao wa upendo mkubwa katika kuchangia siku Mheshimiwa Waziri Mkuu alipoitisha hiyo michango, na leo walioshiriki katika matembezi chini ya Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini pia niwashukuru sana wafanyabiashara ambao kwa moyo wa upendo sana wamejitolea katika kusaidia swala hili, na niwashukuru pia watumishi wa umma ambao chini ya uongozi wa Mheshimiwa Chief Secretary Nimeona wanachangia na mashirika mbalimbali. Kwa kweli huu ni upendo wa kipekee. Matumaini yangu Mungu ataendelea kuwajalia na kuwalinda. Lakini niwashukuru pia wananchi ambao kwa njia moja au nyingine wameguswa na hili swala na wapo wanaendelea kuwasaidia waathirika wote. Nimekuwa nikisikiliza kwenye baadhi ya vyombo wanasema serikali ilitakiwa itoe taarifa kwamba tetemeko linakuja. Sasa kuna mambo mengine yanasikitisha, lakini ndio hivyo, saa nyingine ni uelewa. Lakini nijaribu tu kwa faida ya Watanzania kuangalia kama watacheki kwenye rekodi zao. Huwezi ukapredict tetemeko litatokea lini. Wataalamu wote wa maseismology na nini, you will never predict. Mpaka leo hakuna kifaa ambacho kinaweza kikamfanya mtu akapredict tetemeko linakuja lini. Wengine wanasema kama tunaweza kupredict kupatwa kwa jua na mwezi, kwa nini hatukupredict hiki? Ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Kinachofanyika tetemeko linapotokea ni kuangalia lilikuwa tetemeko na nguvu gani baada ya kutokea. Na ndio maana mtaona hata nchi zilizoendelea zimekumbwa na matetemeko.